Sema mtu wa Mungu, elekea kwa Bwana. Sema mtu wa Mungu, achilia moyo wako kwa Bwana. Sema mtu wa Mungu, jieleze kwa Bwana. Sema kwa Bwana, toka katika ulimwengu sasa. Maana ukitoka katika ulimwengu, katika kuomba kwako, utagusa moyo wa Mungu. Na ndivyo ilivyo, hitaji kugusa. Mwambie Baba, mimi ni fulani. Baba, nimekuja mbele zako. Mwambie Yesu, niguse Baba. Niguse, niondolee mizigo niliyo nayo. Niondolee magonjwa yaliyoko ndani yangu. Niondolee miungu ya kwetu yanayonitesa. Sema, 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 sema. Moto wa Roho Mtakatifu inaenda kushuka juu yako. Inashuka kwa yule aliyekuwa tayari, ili ile miungu ikapate kuangamizwa, ili ile miungu ya kwetu, ya kwenu ikapate kuangamizwa, kuteketezwa kabisa. Kubali, kubali, kubali hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kubali hiyo nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Kubali, ruhusu. Usiwaze ni saa ngapi. Ruhusu. Maana huwezi kujua saa yako na dakika yako. Dakika yako ndio saa hizi ya kujiachilia mbele za Bwana. Wakati wa kuomba ndio saa hizi. Usikubali kusubiri mpaka mtumishi akufikie. Achilia moyo wako kwa Bwana, ili Masihi wa Bwana anapokuja kukuwekea mikono, vifungo vyote vinatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Kiri mwenyewe ulio nayo ndani ya moyo. Kiri yale mateso yanayokutesa. Kiri, mtu wa Mungu, ndio wakati wa kukiri. Umepata kibali mbele za Bwana. Kiri, endelea kukiri. Kiri, endelea kukiri. Kiri, endelea kukiri. Kataa hiyo hali, usirudi kwenye kiti. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Kiri, acha ulegevu. Acha ulegevu, kiri, acha mchezo, acha masiara, acha utani. Kazana. Mwambie Baba, hii hali inayonikamata iniachilie. Hii miungu ya kurithi niachilie. Bibi ya adui niachilie. Mwambie Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zungumza naye na ndivyo ilivyo utakavyoachiliwa. Ndivyo ilivyo utakavyoachiliwa. Ndiyo vifungo vinaondoka. Upande wa kushoto hicho kitu kinaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo uliokuwa upande wa kushoto, pepo uliokuwa upande wa kushoto, pepo uliokamata upande wa kushoto, pepo uliokamata hiyo miguu, pepo chemka, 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 chemka. Ndio, ni wengi wenye mitego kwenye miguu, wengi wametega miguu yao. Hiyo miguu imekamatwa, hiyo miguu imekiringishwa kitu. Pepo, toka tuachie. Ndio, ni wewe utaruhusu huo mzigo uondoke ndani yako. Ni wewe utaruhusu hiyo hali iondoke ndani yako. Lakini ukinyamaza kimya, naye ile pepo litanyamaza kimya. Ukasema nini tatizo langu kila wakati? Hakuna Mungu alete tatizo ndani yako. Ni wewe peke yako unaruhusu ile tatizo likakaa ndani yako. Maana tayari umeshakubali miungu ya kwenu. Kataa. Kataa. Yesu Kristo ndiye amepewa kutawala na kumiliki katika viungo vyako. Hiyo roho ikakuachilia, roho ya mizimu ya kwenu. Roho ya mizimu ya kwenu, miungu ya kwenu ikakuachilia. Moto inapita. Moto inapita. Moto inabomoa. Usimwangalie jirani yako una mateso kibao, una matatizo yako. Wewe shughulika na jambo lako, shughulika na mateso ulio nayo, hata kama uko vizuri, shughulika. Kuna vitu ambao watoto wako wataachiliwa, ndugu zako wataachiliwa, hata jirani yako ataachiliwa. Moto! Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, paza sauti mbele za Bwana. Endelea, endelea, endelea. Ametega sikio lake peke yake. Endelea, sema naye. Zungumza naye, sema toka katika ulimwengu huu. Hiyo hali itakuachia. Endelea, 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 endelea. Endelea. Ndio. Usimtanie shetani, sio ndugu yako. Usitanie miungu ya kwenu, sio ndugu yako. Akiamua kukuzima anakuzima kama umekubaliana naye. Lakini
Mikono.